Sehemu ya tano. Siku zote Mungu hufahamu kila hitaji la mwanadamu. Upatapo matatizo usilalamike wala kukufuru. Muombe Muumba wako, yeye husikia na hujibu. Usikate tamaa, omba kwa dhati, siku moja Mola wako atakujibu. Mpendwa, usimtendee vibaya binadamu mwenzio, kwani kila jambo lina malipo yake. Kumbuka, malipo ni hapa hapa duniani. Na sehemu ya tano. Karibu sana katika sehemu yetu ya tano ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis, lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Bila kusahau msimuliaji wako ni mimi Moda T ama Moda Tifa. Yes, tuendelee na hii sehemu yetu ya tano. Lakini kabla hatujaendelea, tujikumbushe sehemu ya nne tulipoishia. Sehemu ya nne tuliona yule kibaka aliamua kuwasaliti wenzie, hivyo akawa anaelekea polisi kutoa taarifa, na Adela naye alikuwa bado hajapata fahamu. Je, nini kitaendelea? Adela atapona? Na nini hatma ya yule kijana akifika polisi? Kujua yote hayo, tuendelee na hii sehemu yetu ya tano kujua nini kiliendelea. Ilipita wiki tangu alazwe hospitali binti Adela hakupata fahamu. Madaktari waliendelea kumhudumia kwa uangalizi mkubwa, kila mmoja akiwa hafahamu ni lini binti yule atamka pale kitandani. Viongozi wa dini walipoona hali ya binti yule, walibadili ratiba, ikawa wanafika kila siku jioni ili kumpatia huduma ya maombezi Adela. Ewe Mola wangu, ewe Mola wangu Mwenyezi, muangalie binti huyu na umpatie tahfifu awe na afya thabiti insha Allah. Alikuwa ni Ustazi Ismail akimwombea dua Adela hospitalini pale. Baba muumba wa mbingu na nchi nzima, tizama binti huyu. Baba, kwa upendo wako ulimtoa mwanao aje kutukomboa. Ninaomba kwa damu ya Yesu mponye, msafishe na kumtakasa binti huyu. Amen. Alikuwa mama mmoja Mkristo akisali kwa sauti ya chini wodini pale alipolazwa Adela. Oh Yesu, wewe uliponya wasiosikia wakasikia, walemavu wakatembea, wasioona wakaona, mponye binti huyu. Alikuwa dada mmoja wa kilokole aliyepiga magoti chini ya kitanda alicholala Adela akisali. Aliendelea kuomba yule dada huku akilia kwa sauti ya chini sana. Baba, ninaomba ushushe jeshi la malaika wamlinde binti huyu, wafadhaishe adui zake, waaibike na washindwe. Ninaomba na kushukuru, amen. Wale vibaka wakiwa wamelala, yule kijana mpole mpole alikuwa kashafika kituo cha polisi, na polisi walimshangaa. Naomba kuonana na mkuu wa kituo, alisema kijana yule. Pumbavu, salimia kwanza, alisema yule afande huku akimpiga konzi la kichwa kijana yule. Shikamoo, alitoa salamu yule kijana huku akijishika kichwa. Ni wazi lile konzi lililopigwa lilimwingia haswa. Kaa pale umsubiri, alisema yule afande huku akimwonyesha sehemu ya kukaa. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi, aliwahi mno. Kawaida mkuu wa kituo hufika hapo saa 2 au saa 2:30.